Hakuna atakayepinga. Mungu amesema kuwa watoto wa mtumishi huyu wametekwa sana, lakini siku moja atawainua. Hakuna atakayepinga, hata kama wakifanya nini. Tumeambiwa ya kwamba kuwa yeye aliye ndani yetu ni mkuu kule kuwa kuliko wale walioko pale nje. Unajua wale walioko pale nje ni wengi sana, ni jeshi kubwa, lakini wewe ni mmoja, halafu na yule ako ndani yako ni mkubwa zaidi ya ile jeshi. Tunafaa kumshukuru Mungu, maana hata wakijipanga, tumeambiwa kuwa ahadi zake ni kweli na amina. Njia ya tano ya kuangalia kuwa ni nini utafanya ili ujibiwe maombi, seek God's guidance first in all things. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza, tafuta kuongozwa na Mungu. Hata kama ninataka kwenda kule kutafuta school fees, ambia Mungu, ninataka kwenda, mtoto ametumwa school fees, mahali pale nitakapokwenda kuomba yule rafiki yangu, nifikapo pale nipate iko anipe. Katika hali ya kusema ninataka kumaliza hii nyumba, mimi sina na sioni kama niko nayo, lakini pale kwa ile chama nitakapoenda kuwaambia watanikubali. Seek God's guidance first. Chochote unachoamua kufanya, tafuta kwanza Mungu awe wa kwanza, maana Mungu akiwa wa kwanza hakuna mahali popote utapatana na shida. Siku ingine tukiwa tumeogopa tukisema kuwa na sasa sisi tunaweza kuwa safiri kweli tukienda nyumbani. Mwingine rafiki mwingine aliniambia mi siwezi nikaenda. Unajua nikienda wataenda waangalie watoto wangu vibaya na nirudi nikiwa sio mtu wa kawaida. Nikamwambia sasa utakaa hapa milele na milele, yaani hata huwezi ukafurahia leo nataka kwenda kusalimia fulani. Mimi siwezi, nitapanda gari na nitafika pale na nitawaona na tutasherehekea pamoja. Maana tumeambiwa kuwa unapoomba amini, unapoomba ambia Mungu niongoze kwa hii gari nitafika, bila kuwa na tashwishi. Yaani ile tu na doubt, kwa Mungu hii gari itafika kweli, ndipo umekaribisha shetani akapata nafasi. Lakini ukisema Mungu, angalia hii gari ambayo nimepanda, hii gari ninaomba ukakuwe dereva. Hata kama kuna ule dereva wa kawaida ninaona, ninajua wewe Mungu umekalia ile kiti na tutafika salama na tutarudi salama. Seek God's guidance first, na hayo mengine Mungu ataingilia kati na kutenda. Tunapomtafuta, Proverbs anasema nini? Katika huyo kumtafuta Mungu kwanza, ndipo hizi vitu zingine zitakapokuja. Proverbs 3:5 mpaka tufike 6. Tumishi Agnes, ukipata nisomee Proverbs, Methali 3.
Mithali 3 mstari ni wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. 6 inasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako.
Amen. Mungu anasema neno lake ni kweli na amina. Amesema atayaweza yote yeye ambaye ukimwamini, yeye ambaye amesema tumkabidhi kila jambo na kila kitu tunayofanya kwake, atayanyosha mapito yako. Hata kama mapito mengine ni milima na mabonde, lakini amesema yeye atayanyosha. Sio kwa njia zako wewe, sio usifanye kwa akili yako. Tuulize Mungu kwanza. Tunapomuuliza Mungu tunapata jibu. Jambo la sita, pray persistently without giving. Omba tu Hata kama jana uliomba ukapatana na vita, hata kama juzi mwaka ujao uliomba, mwaka uliopita tukakuja hapa tukasema, Mungu, katika huu mwaka unikumbuke, na bado kuna ile jambo uliombea hajatenda, bado anasema tusiache, we continue praying. Yaani bado unaendelea. Na kwanza anasema persistently, inamaanisha ya kwamba kama nilikuwa naomba mara moja kwa sababu ile jambo halitatendeka, ninafaa kuomba mara tatu. Kama nimeomba mara mbili na hilo jambo halijafanyika, ninaomba kuongezea, niongezee mpaka ile siku Mungu anasema, hakika mpendwa, nimekujibu. Yaani unaomba bila kukoma. Yaani unaweza sema leo, sio lazima mtumishi wa Mungu aseme hii wiki ni wiki ya maombi, lakini kwako unasema mimi kesho nitakuwa mfungo, kwa sababu unataka kuomba kila wakati, ndipo Mungu akapate kuongezea nguvu mpya, akapate kukuonyesha hata yale ambayo mambo yamefichika kwa siri, ambayo sisi binadamu hatuwezi tukafichua. Tusife moyo, maana amesema you pray persistent without giving up. Usikufe moyo. Na sasa Mungu, nilikuambia unipe karo ya watoto, na naona shule imefunguliwa na sina kitu yoyote. Sioni kama Mungu wewe uko fair. Naona kama Mungu hauko sehemu ya hauko, yani uko na mimi, na mimi kila wakati ninakuomba, kwani unataka nifanye aje? No, we don't give up. Lazima tuendelee, we keep pressing on, hata wakati ile jambo ambalo hujalipata bado anasema tuombe, we press on praying until something happens. Lazima, hata kama ni nini ilikuwa imefungwa, ukiendelea kuomba lazima minyororo ikatike. Tunaomba Paulo na Sila wakiwa gerezani waliomba, minyororo ikapata kukatika. So ni nini hiyo wewe unaona ni gumu ambalo nimeambia Mungu hataki kulitenda? Hakuna jambo lililo gumu kwa Mungu. Ni vile sisi ni binadamu tunasema tumechoka, lakini Mungu naye anasema tusichoke, tuendelee na kuomba. Tuangalie Luke 18:1. Mama Nyambuki pata some
11.
18, Luke 18 fungu la kwanza.
Luka Mtakatifu 18 mstari ni wa kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Amen. Akawaambia mfano. Najua ukipewa mfano kama watoto pale shuleni, ukimpa mfano inaingia ndani sana, haiwezi akasahau. So ndipo Mungu akakuja na mfano, maybe aweke maji hapa, aweke na glass, maji aweke ndani ya glass, anze kuwauliza ni nini iko hapo ndani ya glass, wamwambie ni maji, kwa sababu wanafanya nini? Wanayaona hayo maji yako kwa glass. Na sisi tumeona Yesu akisulubishwa, tumeona Yesu akitoka mlimani akijaribiwa na shetani. Ndipo unaambiwa omba bila kukoma. Hata kama hujaomba kuna ile ulijibiwa, bado kuna mahitaji mengine utaendelea kukomba. So omba bila kukoma.